Yes, mambo vipi kama kao kama dawa. Mimi hapa naitwa Waraga, nikukaribisha tena kwenye YouTube channel yetu ya Kumekucha Media, au sio? Make sure subscribe na umegusa alama kengele uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea notification kila tunapokuwa tunapandisha video zetu. Eh bana, leo kitu ambacho kimenifanya nimekuja mbele yako hapa ni kitu kimoja tu ambacho kimefanywa na wanamuziki wa zamani, yani wanamuziki ambao wameishape game ya Bongo Flava hivi ambavyo tunaiona leo. Wao ndo wamefanya, wao ndo wameitengeneza, wao ndo wametumia nguvu nyingi sana kuiweka hapo ilipofikia leo, au sio? Na hawa wana wameamua tu kuungana na kufanya mziki wao mmoja hivi amazing. Way back walikuwa wako pamoja na walikuwa wameunda band moja inaitwa Top Band, lakini sasa hivi wamekuja na Top Band Reunion. Umeelewa bana? Hii ni combination ya wasanii nguli kabisa wa Bongo Flava hapa nchini, ni Q Chief pamoja na TID Top Inda. Umeelewa bana? Hawa ndo watu ambao wameungana na wametengeneza hii reunion ya Top Band. Ni wasanii ambao kila mmoja ana uwezo wake mkali kinoma noma, na kila mmoja anatambua jinsi ambavyo hao washikaji ni noma sana kwenye masuala ya vocal. Kitu ambacho nimekipenda ni kwamba hakuna zile mapiano ambazo tulikuwa tumezoea, ni kwamba kuna mziki fulani hivi unakuwa na mapiano mengi sana ni nini au nini, yani kuna ubongo flavor ule ambao sisi tulikuwa tunautaka, yani ile flavor ambayo unajua kwamba hata mtu wa nje akisikiliza anajua da, hii sound hii ni ya Tanzania. So nikasema mimi pamoja na wanetu au wanangu wa Kumekucha Media nilete huu mzigo tuweze kuangalia au tuusikilize, nitoe maoni yangu, lakini nawe pia una uwezo wa kutoa maoni yako chini ya comment hapo, ukasema unauongeleaje huu mziki. Je, wanahitaji kusapotiwa au kubezwa kama jinsi ambavyo kuna baadhi ya watu wachache ambao wanabeza combination ambayo wanayo. Binafsi mimi maoni yangu ni kwamba ni kitu kizuri sana ambacho wanakifanya kwa sababu wanaurudisha mziki wa Bongo Flava. Hawa ndo kioo cha jamii, umeona bana. Kwa kama kioo cha jamii, watu inabidi tujiangalie kwao, afu tujue sasa okay, sisi tunaenda pale. Tuachane na masuala ya Bongo Flava, mziki uandikwe vizuri. Lakini kingine, kama umebahatika kusikiza hii ngoma, kuna combination fulani hivi imetengenezwa humu ndani kwenye verse ya TID, amechukua ngoma zake kadhaa kazitia mle ndani. Yani kaongea tu, yani kataja design ya majina ya nyimbo zake za zamani, au sio? Nisiwe muongeaji sana, au sio? Niwe mtu wa vitendo pia, kwa hiyo nisikuchoshe, au sio bana? Let's go tukawasikilize. Chi.
Top Band Reunion. Bobo Bulembo
Yo, unaelewa sasa kitu ambacho kimefanywa hapa, yani the way muziki ulivyoanza. By the way, tumpe shout out nyingi sana Daxo Chale kutoka pale MJ Records, wamefanya kitu poa sana. Yani the way unavyosikiza muziki unavyoanza, ni msikiliza, yani muziki unavyoanza, yani ukanielewa nikisema.
Vujuvenga.
Sikia. Chi.
Top Band Reunion.
Chi.
Bobo Bulembo Vujuvenga.
Jackson Chale.
Umeshushwa kwa vitabu, yeah. Ila wewe ndo mwenzangu,
Woo, sikia hiyo vocal. Sasa yani ni muziki ambao labda ile ndo umeamka asubuhi ulikuwa na bebi wako nini, unajiandaa ukiwa unausikiliza. Sio unaelewa? Ukiwa unausikiliza muda huo unajiandaa, unataka utoke kwenda kazini, afu una drive nini, unaingia kwenye gari afu una play mzee wangu. Hebu vuta feeling ndo.
yeah. Ila wewe ndo mwenzangu
Yo, hapo ndo yani unauendesha unausikiliza huo muziki leo unavyopiga hizo vinanda sijui nini na nini. Afu unajua kabisa kwamba ofisini mambo yako fresh, beba anakupenda kweli na nini, amekupa kila kitu, umeondoka nyumbani mwepesi kinyamwezi. Afu unajua unaenda zako ofisini, ukifika ofisini pia hamna mapepe, unapiga zako mzigo. Yaani huu muziki mzee, utafika ofisini labda kama una kazi utaupause kidogo, utapiga zako kazi, muda wa lunch utausikiliza tena. Umeelewa bana, muda wa kurudi nyumbani. Yo. Chi.
unaijua thamani yangu,
Imagine.
bila kujali adha zangu, bado sijamuona wa kuvaa viatu vyako,
Yo. Chi.
bila kujali adha zangu, bado sijamuona wa kuvaa viatu vyako.
Sipenzi shata shata, nolimbwata, oh shata.
Wow. Yo, imagine ndo unaendesha sisi penzi shata shata nolimbwata, ndo unaendesha unapita road nini, una stress mazee, yaani unawaza ushindi tu, alafu unasikiliza mziki fulani hivi amazing kutoka kwa watu fulani hivi amazing talented. Yo,
Acha ujitongozeshe, sisi penzi shata shata, nolimbwata, oh shata shata, nolimbwata. Jamani mwenzenu napendwa,
Napendwa,
yaani hapo ndo umetoka sasa kwa baby nini, ushajiandaa kinyamwezi, maji fulani hivi ya baridi, umeoga nini, uko fiti, pigwa busu fulani hivi mwa la kuondokea, unachukua gari lako afu unatia. Jamani, oya wanangu, unajua zile yani unakuwa unaweza ukawa unaendesha hivi gari unasikiza mziki kama wafu, umetoka na hiyo station ambayo nakuelezea kwamba umetoka kwa bebe, mko fresh nini, amekuacha mwepesi kinyamwezi, unaendesha zako gari mwanangu, unajua yo, yani unavyokuwa una feel yani, imagine, sikiza kama mziki yako
Jamani mwenzenu napendwa,
napendwa,
oh mimi nadekezwa, oh, oh.
ndio unakata mawimbi.
nadekezwa.
Wali nazi tatu, wali nazi tatu,
Oh, oh.
Chi
nalazwa kifuani, wali nazi tatu.
Walishasema sana kisha wakalala, naona bado wanapiga zeze.
chi, sikiza TID hapo.
Walishasema sana kisha wakalala, naona bado wanapiga zeze. Na nikilala kitandani, wewe baby wangu nikubembeleze.
Chi,
Na nikiamka siamini kama tuko wote, na kuita wendo hani. Nilikataa, sasa nimekubali.
umesikiliza alivyofanya eh? Umesikia kitu ambacho amefanya special kabisa yani. Nilivyoamka na nini nini, naona bado anapiga zeze. Siamini kama tuko wote, nilikataa, sasa nimekubali. Zote hizo ni ngoma zake za way back kitambo kidogo, lakini by the way ni bonge moja la ngoma fulani hivi ambao yani haichoshi kusikiliza kutokana na jinsi ambavyo vimetengenezwa, the way washikaji walivyoimba, umeelewa, the way producer alivyotengeneza mziki, haukuchoshi yani hauna maneno ambayo tuseme ni maneno fulani hivi ya hapa na pale, ni donoa, shika, kamata, weka, chomeka nini, a maneno fulani hivi yanaeleweka mazee.
Wewe baby wangu nikubembeleze. Na nikiamka siamini kama tuko wote, na kuita wendo hani. Nilikataa, sasa nimekubali. Hey.
Chi.
Wendo nyota yangu, jua kwamba wewe ndo wewe ndio roho.
Jamani mwenzenu napendwa,
Sikiliza hapo, jua kwamba wewe ndo wangu.
Kubali. Hey. Wendo nyota yangu, jua kwamba wewe ndo wewe ndio roho.
Jamani mwenzenu napendwa,
Napendwa,
oh mimi nadekezwa, oh, oh.
nadekezwa.
Wali nazi tatu, wali nazi tatu,
Oh, oh.
Chi.
nalazwa kifuani, wali nazi tatu.
Ooh, yeah, yeah.
Yo,
Bado sijamuona wako vaa viatu vyako,
sikia kamziki kanavyofanya yani, unajua yani, yo, huu ni mziki ambao huo unasafiri, unatoka nyumbani, upo kazini, uko wapi, unausikiliza, lazima uenjoy kusikiza leo ulivyotengenezwa. Umeelewa bana? Lazima uenjoy, yani lazima ile yani kwamba wow, yo man, hapa nasikiliza mziki, ni chakula ya ubongo. Si kama unaelewa? Kwa hiyo tuwapatie maua yao. Make sure ume drop comment yako hapo, umetoa ushauri na maoni yako juu ya hii reunion ambayo imefanywa na TID pamoja na Q Chillah, au sio bana?
sijamuona wako vaa viatu vyako.
Hivi laini. Oh. Yani mimi naweza nikausifia sana. By the way, ni wimbo ambao nimeusikiliza zaidi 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 mpaka nikawiwa kwamba okay, huu mziki ngoja niwapelekee wana Kumekucha pale kwanza, na wenyewe pia watoe maoni yao juu ya hiki kitu. Je, tunasonga au wanahitaji kupewa support inayotakiwa au man, huu sasa ndo mziki ambao sisi tunautaka. Twende tukawasupport hao watu. By the way, huu mziki unapatikana kwenye R digital platform za TID pamoja na Q Chillah. Unaweza ukaenda pale ukadownload, ukanunua, ukasikiliza, ukaenjoy. Yo, ili maisha yaweze kusonga mbele, kwa sababu mwisho wa siku umezaliwa, unaenjoy, unakufa. Bas. Make sure pia umesubscribe kwenye YouTube channel yetu na umegusa alama ya kengele uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea notification kila tunapokuwa tunapandisha video zetu. Mimi hapa naitwa Waraga, asante kwa kunisikiliza.